Alkaaba, akamkuta baba yake yuko na sujudu, amemwagiwa matoni ya kinyesi. Pale pale Fatima fa akhadhat alqadhr, akakamata yule uchafu wote ambao aliomwagiwa akautoa na akaumwaga pembeni. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akainuka. Pale pale Mtume akainuka. Falamma qama sallallahu alaihi wasallam, zama Mtume alipoinuka na kusimama, daa ala man sanaa hadha almasna, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama aliinuka na akawaombea dua wale wote ambao waliofanya kitendo kama vile hiki. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hasira na ghadhabu na kuchukia na maumivu aliyoyapata na yale waliomfanyia, akaona hana popote pa kupeleka mambo yake, ayapeleke kwa Allah tabaraka wa taala. Akainua mikono yake akasema, Allahumma alaika bilmalai min Quraishin, akasema ya Allah, ya Allah, nakushtakia ni juu yako, nakufikishia ripoti, ninakuonesha, ninakushtakia haya ambayo viongozi wa Makuraishi wanayonifanyia. Nitazame ya Allah, we ndio muweza wa kila kitu na we ndiye mshindi wa kila kitu, sina la kufanya. Tazama nayofanyiwa na hawa viongozi wa Kikuraishi, mambo ambayo wanaonifanyia bila kujali kuwa mimi ni mtume wa Allah, ninalingania dini ya Allah, ninawatoa watu katika mabaya na ninawapeleka katika mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa uchungu uliokuwa mkubwa na hasira iliyokuwa kubwa akawashtaki kwa Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anazungumza, anasema kwamba wale wote waliokuwa hapo na wale wote walioshirikiana na Abu Jahali katika kumtendea mtume kitendo hicho, faraaituhum, niliwaona kutilu, wameuawa yaumu Badrin, katika vita ya Badri, ile siku ya Badri, katika ile vita ya Badri wote nilikwenda naona umoja umoja walivyouawa kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kujifunza ni jambo gani? Mambo haya wameyafanya wako Maka, na Maka walikuwa na uwezo na Maka walikuwa na madaraka yote. Walimfanyia Mtume mabaya mengi na mazito, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa ni mwanadamu, akafikia kuinua mikono na kuwaombea dua. Lakini tazama kitambo kilichopita hapa. Inabidi tujifunze, ndugu yangu Muislam, katika maisha ya dua. Unaweza ukaomba dua leo haitopokelewa unavyotaka wewe, wala kwa wakati unayeutaka. Unaweza ukaomba dua ikapokelewa na Allah, lakini kawekwa ndani ya vitendo, inawezekana baada ya mwezi au baada ya miezi au baada ya mwaka au baada ya miaka, kama gisi ilivyotokea hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaombea dua kwa yale mabaya walioyafanya, na dua ya Bwana Mtume lazima ipokelewe na Allah. Baada ya kupokelewa ilikwenda kwenye vitendo baada ya Mtume kutoka Maka na kwenda Madina. Kwa hivyo jambo la kufahamu na jambo la kuelewa ni kwamba unapoiomba dua uwe na subra, unapoiomba dua uwe na subira. Na wataalamu wanatufahamisha kwamba dua yoyote ambayo unayoiomba inapokelewa kwenye utaratibu wa aina tatu. Kuna dua ambayo unayoiomba inapokelewa hapo hapo, na kuna dua ambayo unayoiomba ikapokelewa baada ya muda, na kuna dua unaweza ukaiomba ukapokelewa, lakini ukapewa kisiokuwa kile ulichokiomba, lakini ukapewa mfumo wa kingine kulingana na kile ambacho ulichokihitaji, na unapata kulingana na kile ambacho kinachokubaliana na hali uliyokuwa nayo. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, kuna dua ambayo unaweza ukaiomba Allah akaipokea, lakini dua hii ikawa haina manufaa kwako hapa duniani. Allah akaichelewesha hii dua akakulipa akhera. Na kuna dua ambayo unaweza ukaiomba Allah akakulipa sawa na kile ambacho ulichokiomba. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika utaratibu wa kuomba dua usiwi na haraka. Unaweza ukaomba dua ikapokelewa mbele ya Allah, lakini ikajibiwa baada ya miaka 5 au ikajibiwa baada ya miaka 10, ama ukaiomba hiyo dua ikapokelewa, Allah akaacha kukujibu leo akakujibu kaburini, au ukaiomba dua Allah tabaraka wa taala akakupa badala ya kingine ambacho ulichokiomba. Umeomba uwe na mali, Allah akakupa afya iliyokuwa bora. Kwa hivyo hii afya iliyokuwa bora huwezi ukaiona mpaka utakapokaa chini, utaona aha, kumbe yale niliyemuomba Allah ndiyo haya ambayo Allah amenijibu. Unaweza ukaiomba dua Allah akaipokea, lakini majibu ya dua hii yakapataga watoto wako au yakapataga wajukuu zako. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala halazimishwi. Na haya utayakuta hata kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wakati Firauni na Karun walipomfanyia mambo mazito, ilifikia Nabii Musa aliinua mikono akaomba dua ya kumdidimiza Karun. Allah kaipokea dua yake, lakini dua ilikwenda ndani ya vitendo baada ya miaka 40. Baada ya miaka 40 ndiyo dua ikaenda kunako vitendo. Na wewe ndugu yangu, dua yako usiwi kama yule ambaye anaomba dua leo anataka ijibiwe leo leo, anaomba dua usiku anataka usubuhi ijibiwe, anaomba dua mchana anataka ijibiwe. Ndugu yangu, dua sio chumvi, na unayemuomba we humwamrishi, ana khiari ya kupokea siku anataka, na ujue kwamba Allah ni mwema kwako. Kuna kile unachokiomba wewe hukijui uzito wake na madhara yake. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anaweza akakupokelea, lakini akakitengeneza akakiweka kwenye mfumo ambao unaweza ukakipata hali ya kuwa umekwisha kuwa tayari kwa kuweza kumiliki kile ambacho ulichokiomba. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hizo ni miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaombea dua wale viongozi wa Makuraishi katika mji wa Maka kwa mabaya na machafu ambayo waliyomfanyia. Dua hiyo ikawa imepokelewa ikaenda ndani ya vitendo, wakati Mtume amekwisha toka Maka akaenda Madina kunako vita ya Badri.